Bwana, leo tumekutana na miongoni mwa watu ambao wana trend sana katika platform ikiwemo TikTok, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Bwana, huyu jamaa ana trend sana, content ambazo anafanya watu huwa wanamfananisha na Kidege. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwake. Je, yeye na Kidege wana ukaribu gani? Licha ya ukaribu, je, ni changamoto gani ambazo anapitia katika kile kitu ambacho anakifanya, baadhi ya watu kumfananisha yeye na Kidege? Nipo naye hapa, ngoja tumfanyie exclusive interview, mawili matatu tuyapate ili uweze kupata picha. Je, yeye na Kidege wana uhusiano gani? Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh, nakuaje bro?
Kama kawa.
Fresh. Eh?
Bwana, tumeona clip zako nyingi sana mtandaoni, unaposti picha, unaposti video, lakini baadhi ya watu huwa wanakufananisha na msanii mmoja ambaye anafanya content, ni content creator ambaye anafanya katika upande wa comedy maarufu kama Kidege. Je, mtazamaji anapenda kufahamu kuhusiana na wewe na Kidege, je, mna ukaribu gani? Je, ni ndugu yako au mna ukaribu gani?
Ah, mshikaji ni best tu yani, huwa namuonaga sana TikTok, Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii ambayo inafahamika. Lakini huwa watu wengi sana wanapopita mtaani wananiita Kidege Kidege. Kwa hiyo sikuelewa kwa nini wananiita Kidege, lakini nikaja kugundua kumbe kuna mtu ambaye nimefanana naye sana, ambaye ana trend sana kwa sasa hivi. Yeah.
Inakupa ugumu gani pindi ambapo unapita sehemu ambayo ina population growth, namaanisha sehemu ambayo ni watu wengi, inakupa ugumu gani pindi unapopita na watu wanakufananisha na Kidege?
Yeah, napopita sehemu labda nikakuta makundi ya watu au jamii tu za watu, huwa najisikia furaha sana kiasi kwamba nafananishwa na mtu ambaye nimefanana naye, na ingawa sijawahi kumuona, ila natamani sana nimfahamu, lakini huwa namfuatilia TikTok namuona, lakini nimefanana naye sana, ila sijapata muda wa kukaa kuongea naye hata siku moja. Lakini hiyo ni changamoto kwangu, ningependa nifahamiane naye zaidi.
Okay, kimfano ukakutanishwa leo na Kidege hapa, ukakutanishwa, ni neno gani la kwanza ambalo unaweza ukamwambia kama brother?
Na nitampongeza sana kwa sababu yani ni kama familia yangu sana. Yule ni pacha yangu na nimefanana naye sana sana, yani nitafurahi sana kumuona.
Okay, una jibu gani kwa wale watu ambao wana mtizamo kwamba wewe unafanana na Kidege ingali kwamba wewe mwenyewe sio Kidege?
Ah, kwa mtazamo wa watu ambao wananifananisha na Kidege, sawa, waendelee kunifananisha hivyo hivyo. Ya pia isitoshe ni kama tushakuwa kama ndugu sasa, japokuwa sijawahi kuonana naye, sawa, lakini watu wengi wanaoniita Kidege, mimi nazidi kumbrandi na sehemu yote ninapopita wananiita Kidege, na mimi sikatai, nakubali wananiita Kidege na furahi. Kwa hiyo ni kama yeye namtengenezea brand pia azidi kufahamika.
Okay, Kidege sasa hivi anakusikia. Je, ni jambo gani ambalo ulikuwa unatamani sana siku moja ukiliongea liweze kumfikia Kidege